Hapa town, I'm sorry to say, kuna wamama wako kikundi kama watano ama sita hivi, na pengine wamekutana na wewe, Your Excellency the Deputy Governor. Wamama wanatembea wakiombaomba pesa. Huo ni ungwana? Huo ni ungwana? Si wanatuhaibisha kama akina mama? Na kama wangepatikana wapewe ufadhili waweze kwenda kujisaidia biashara, si ni hivyo? Kwa hivyo mi naomba serikali yetu ya Governor Susan ni serikali iko karibu na sisi sana. Sisi tunajivunia mama governor. Na hawa wamama vile wataweza kusaidika, wapate ufadhili, watoke mtaani kuombaomba. Ni wamama wanajiweza. They can do some business. They can get a kiosk somewhere, waanze kuuza uji, hata sio kitu kubwa, uji ama githeri. Si watu wanaenda kwa hoteli wananunua githeri? Tafadhali wamama tujiheshimu na sisi tutaheshimika. Na nishukuru hata Bible verse ambayo imekuwa quoted hapa. Sisi ni kazi ya Mungu na sisi ni shida za Mungu. Kwa hivyo sisi Mungu hutuangalia na jicho la huruma. Kama wewe ni mjane uko mahali hapa, usijidunishe, usigoje, unashinda ukililia, unaaibisha Mungu hata wewe. Enyewe kama uko mjane hapa na wewe ni maskini, imagine unaaibisha Mungu. Venye amekupea power ya kumuomba. Mimi kiti nilipata kwa maombi, by the way, imagine. Somebody like me akipata kiti ni maombi. Omba na utapewa. Matthew 7 nasema hivyo. Si ni ukweli? Omba, usiaibishe Mungu kwa sababu ati wewe ni mjane, ushindage ukilialia hapa. Lakini pia serikali yetu imetutengea hizo. Kuna bursaries pia za wajane. Usiaibike kukuja kuomba. Hiyo pesa ni yako. Tunaelewana? Wajane kuja useme I am a widow na mtoto wangu ako hapa na pale na pale, naomba nipewe bursaries. Hakuna watoto wetu hawatakuwa mkia, the Bible says, isn't it? Ndio wataongoza, ndio watakuwa vichwa. Ile kitu ningeomba ni mkutano kama huu upelekwe kwa constituency zetu ikiwezekana. You've done your part, but you have other people who can assist us to bring it closer to the people. Ama ni aje? Tuletewe karibu mashinani mkutano kama gani? Kama huu, si ni hivyo? Tuna wenzetu wengi sana tumeacha manyumbani na tumesikia mambo mazuri hapa kutoka kwa wafadhili, watu wa K, wa K what? K hao wanatupea pesa, si ni hivyo? Na SACCOS nyingi mbalimbali. Tunawashukuru sana. Tungewaomba pia mtafute wafadhili wengine wawawezeshe kuja mashinani na tutashukuru. Kitu kingine nitawaomba next time mahali mtaenda mpango kama huu, husisheni viongozi, husisheni ma MCAs, husisheni the MPs. We have funds in the government ambazo zinaweza fikia hawa wamama, na tukiongea na hawa wa viongozi vizuri, watatenga pesa kwa hawa wamama mashinani, si ndivyo watu wetu? Mimi ni mmoja wa viongozi ambao nimetenga pesa kwa wajane na ninawapatia mbuzi za maziwa. Pigeni makofi. Kwa sababu kuna wamama hata ukituambia tuchukue loan, tutalipa na nini? Tutalipa na nini watu wetu? Si serikali iko na hizi funds? Si iko na hizi grants? Si mkuje mfunze hawa waheshimiwa kupea hawa wajane hii pesa, ili sasa wachukue loan waweze kulipa nini hiyo loan. Lakini hata ukituimbia loan hata iwe tamu namna gani, tulipe na nini jamani? Si ndio watu wetu? Kwa hivyo tunaomba vizuri sana pia ambao watu tulichagua na ahadi zao zote wakuja waelimishwe vile wanaweza kutupea hizi pesa ambazo hazirudishwi kwa faida, isn't it? Tukipewa tumepewa na tume kick off. So Mungu awabariki sana. Pia ningeomba nyinyi wajane mko na jukumu pia. Wacha kukaa kwa nyumba na kujikunyata. Kuja kwa mkutano wa public participation. Tunaelewana? Ukisikia MCA ama MP ameitisha mkutano wa public participation, send your representatives. Sema kama sisi wamama wajane ama wazee wajane tutengewe pesa ya miradi yetu. Tumeelewana? Kwa sababu hizi pesa ziko. Na pia wamama wetu wa women rep, hata women rep wetu Honorable Chelule ako na pesa ya wajane. Tafadhali msikae pale nyumbani, jitokezeni mkuje mtapata hizi pesa. Serikali yetu pia imenominate widows katika nominated members wa County Assembly. Tuna nominated widow kutoka Silale, Madam Silale, Na tuna Madam Honorable Gete kutoka Naivasha ambao ni widows na wamekuwa nominated. Hawa wanaleta ajenda zenu katika bunge. Vile mwenzangu amesema hapa, zile nafasi zote zinateuliwa kwa serikali na viongozi. Tafadhali tunaweka mjane moja hapo, atatuwakilisha na atakuja mashinani, atakuja kutuelezea kile kinaendelea pale kwa serikali.